Habari za leo ndugu mlaji, karibu nikulishe pilau. Mwite na mwenzako mkodolee macho hapa kwenye TV nipate kuwapakulieni. Hiki ni kipindi cha watu serious, tukijadili na kuchambua mambo serious kila wiki. Muda kama huu tutakuwa tunakuwekea viungo mbalimbali. Jina langu naitwa Bwana Masoko, hapa pembeni niko na mwenzangu.
Jina langu naitwa Mzee wa Busara. Mimi nilipigania uhuru wa nchi enzi zile za Mwalimu, tukiwa bega kwa bega na yule muasisi mwenyewe.
Basi kwa niaba ya wenzangu wote mtakaowaona, ninawaahidi kwamba tumewaandalia mapochopocho na maanjo mati mwanzo mwisho. Kipindi chetu hiki kimegawanyika mara hizi tatu, kwa hiyo jipangeni. Mzee wa Busara hapa amekuja ili tujadili jambo nyeti sana, jambo la vijana kugoma kwenda kupiga kura bila sababu za msingi, badala yake kubakia ushabiki tu. Zile mbio za kuingia Ikulu zinaweza kuingia doa baada ya takwimu tulizozipata kuonyesha kwamba hakuna mwananchi mwenye mzuka wa kupiga kura mwaka huu. Uwezekano uliopo hadi sasa ni kwamba inawezekana mgombea mwenye familia kubwa ndiyo anaweza kushinda uchaguzi. Ripota wetu aliyepo jijini Dar es Salaam, Godwin Bonde, anaripoti ifuatayo.
Asante sana Bwana Masoko hapo studio. Baada ya zile takwimu nilizokutumia, nyingine zilipatikana zinabainisha kwamba kumbe watu wengi huwa wanaenda kujiandikisha ili wapate vile vitambulisho vya kuombea kazi ya ulinzi. Maanake siku hizi kila unapokwenda kujaza fomu zako hazikamiliki bila kupeleka kitambulisho cha kupigia kura. Swali la kujiuliza ni je, Watanzania mpo tayari kupiga kura za ubunge na urais wa hapo Oktoba au la? Tupe jibu ya swali hili kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambayo ni PilauTV au Twitter @PilauTV, na sisi tutafanyia kazi maoni yako. Kwako tena Bwana Masoko.
Asante sana Bwana Bonde kwa takwimu hizo. Kama nilivyowaambia, ninaye hapa mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa, Mzee wa Busara mwenye bashasha tele kama mnavyomuona. Kwanza nianze kukuuliza mzee, je, unafikiri watu wamepoteza mwamko wa kupiga kura?
Aswa, sijui umejuaje Bwana Masoko? Enzi zile mimi na Mwalimu tulipigania taifa hili kindakindaki. Si unaniona hapo kwenye picha?
Mbona sasa hii picha unaonekana ni mzee kama leo, wakati hii picha ni ya zamani?
Mimi nilianza kuzeeka zamani. Usinione hivi. Nakumbuka wakati rafiki yangu mzee wa uwazi na ukweli anaingia madarakani, asilimia 76 ya watu waliojitokeza kupiga kura za urais mwaka 2000 ikawa asilimia 80.4. Mwaka 2005 ikawa asilimia 72. Lakini kinachonishangaza ni uchaguzi ulioisha mwaka 2010, asilimia 42 pekee ndio waliojitokeza kupiga kura za urais. Nakumbuka rafiki yangu Mwalimu aliwahi kusema
Jambo muhimu kabisa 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 kwa kweli la kufa na kupona ya kuchagua kubadili rais wa nchi yetu. Sasa watu wakisusia uchaguzi huu, watu hawajitokezi kwenda kumchagua kiongozi. Hawajitokezi kumchagua binadamu mwenzio ili binadamu mwenzao ili awaongoze, hawajitokezi. Unataka kenge likawaongoze au mjusi? Semeni kama Tanzania, unataka kenge likawaongoze?
Naam, maneno ya busara kabisa hayo. Nadhani ndiyo maana wanakuita mzee wa busara. Na kushukuru. Tutajadili zaidi kwenye kibaraza kule.
Ndugu mtazamaji, unatazama Pilau na sasa nakupeleka moja kwa moja hadi studio yetu ya pili ambapo bwana Suti ya Brown atamwendea live kiongozi mkubwa hivi kupata majibu ya maswali yanayokutatiza.
Yuril, karibu katika sinia ya mapochopocho. Baada ya tume ya uchaguzi kuahirisha lile zoezi la upigaji kura za maoni ya katiba mpya, kumekuwa na kuntofahamu juu ya zoezi hili zima. Eti sababu zilizotolewa ni zoezi lilikwama kutokana na kutokamilika kwa uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa kutumia mfumo wa kisasa wa ARV. Ehe. Hivi unaitwaje vile? Aha, samahani, BRV. Hebu tumbipu Jaji Ruvuva atupigie atupe majibu yetu.
Ala, wewe ndio unanibipu?
Ndiyo mimi mheshimiwa. Hapa uko live kwenye studio yetu ya mapochopocho.
Pumbavu. Wewe ndio na shida, alafu unanibipu. Unajua nina majukumu ya nchi hii, alafu unanisumbua.
Mheshimiwa, bora uongee tu na mimi kwa sababu ukikata nitakubipu kutwa nzima ya leo.
Ah, haya, wanataka kujua nini?
Wananchi wanataka kusikia unachosema. Hili zoezi la mfumo wa ARV wananchi hawajalielewa.
Hebu sikiliza wewe. Sikiliza kwanza. Huu mfumo hauitwi ARV, unaitwa BVR, yani Biometric Voter Registration. Ni mfumo wa utambuzi wa wapiga kura wengi na kwa haraka kwa kutumia alama za kibiolojia kama vidole, macho na sauti. Na pia kwa kutumia mfumo huu unaweza kuandikisha wapiga kura zaidi ya 50 kwa saa.
Mzee, kwa hili ongera. Sasa watu mbona wanalalamika sitofahamu vizuri mfumo huu na wengine wanahofia ucheleweshaji wa hili zoezi?
Sasa hao wasioelewa waambie hivi, huu mfumo ni mpya na ndio maana watu hawauelewi, lakini tunajitahidi kwa hali na mali kukamilisha zoezi hili. Na ndio maana hadi sasa tumeshatumia dola za Marekani milioni 72 kununua vifaa vya uandikishaji.
Lakini mzee, mbona nimesikia katika uchaguzi mkuu ulioisha nchini Nigeria ambapo walikuwa wanatumia mfumo huu wa BVR, Rais Goodluck Jonathan alishindwa kutambuliwa na mashine hizi za BVR mpaka alipojaribu jaribu ndiyo zikakubali.
Kijana ananichekesha sana. Sasa mimi nitajuaje? Kwani mimi nilikuwepo wakati zikimgomea? Si unajua pressure za uchaguzi? Labda pressure zilipanda, zikashuka, akashindwa ajue kidole aweke wapi.
Mzee, samahani, lakini kuna tetesi kuwa eti kwamba mmefanyeje vile, eti wanasema mmefuria, ndiyo maana mkasogeza mbele zoezi hili.
Nani kasema? Hivi kuzushazusha mnasikia raha gani? Hela bado zipo za kumwaga.
Huyo kama mlivyosikia ndiye Jaji Ruvuva ambaye,
Unakata, unakata. Wewe ndio uliopiga? Wewe si ulibipu? Niache nimalize kuongea. Sawa? Napenda kumaliza kwa kusema hivi, upigaji wa kura za maoni utafanyika tu kama kawaida. Tena ushukuru umesogezwa mbele, maana kijana kama wewe ninavyokuona wewe unasharadia mambo huku hujui hata kipengele kimoja cha katiba inapendekezwa. Pumbavu.
mpenzi mtazamaji, umemsikia Jaji Ruvuva. Je, unajua hata kipengele kimoja cha katiba inayopendekezwa? Niandikie jibu kwenye peji yangu ya Facebook, yani Suti ya Brown, na Twitter handle
Yani at Suti ya Brown.
Hapa kwenye mjadala nimeongeza vijana wawili wanaharakati, dada Kipele na jamaa Jembe pale. Tukianza na Jembe hapa, wewe kama kijana unatarajia nini kutokana na uchaguzi wa mwaka huu?
Haya, asante sana bwana Masoko. Kwanza napenda kuwapa hai, au sio? Makamanda wote mnaonitazama kopoa, mimi nawapa gwala Profesa J, Afande Sele, Mkoloni, dada yetu Joketi aka Kidoti, saluti Kalapina. Haya, kaka mkubwa, kwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais. Uchaguzi huu hatutaki pilau. Pilau mnakula wenyewe. Sasa tunataka pool table.
Nasikitishwa sana na Jembe. Yaani mawazo yake hayana msingi kabisa. Vijana tuwe makini hasa kwenye siasa, maana wenzetu kama hawa kina Jembe wameshachemsha kabisa.
Mimi nazidi kusisitiza kuwa hawa vijana hawako tayari kusimamia hatima yao. Tena afadhali hata haka kadada haka kingine kanashinda kubeti tu. Yaani kutwa nzima yeye anabeti na kucheza pool table. Wewe waache vijana waendelee kulegalega. Hawa wazee wataendelea kuongoza nchi hii. Watawanunulia hivyo vipool table. Tena kila mtaa mtawachagua, alafu wao wanakula bata.
Jembe, je, ungependa kubadili maoni baada ya kusikia wenzio?
Hamna cha kubadili hapa, msimamo wa kwenda mbele, msimamo kama Hitler vile, au sio? Hebu fikiria, Tanzania haijapata kushiriki Olympic au kombe la dunia la pool table. Uongo wana uongo? Hii ni kwa sababu pool table ziko chache mwana. Kila mtaa unafaa kuwa na angalau pool table moja. Mimi nakula. Je, wana mna pool table?
We Jembe wewe, yaani unataka kuuza kura yako kwa ajili ya vimchezo vya mtaani? Aibu.
Dada vipi? Afadhali mimi napata pool table. Wewe unapata nini na misimamo yako? Haya, hii.
Wewe mpumbavu, wewe nyamaza mpumbavu wewe.
Tumchape masela, tumchape kausha. Tumchape masela, tumchape kausha. Oi.
Jembe gani wewe? Mwalimu alitaka vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo ya jamii isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Kitanzania. Ndiyo maana akasema,
Ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, tunataka vijana waasi dhidi ya mifumo kandamizi, ubwana na ufisadi katika taifa.
Haya, mambo ni kama ulivyoyasikia. Mtazamaji, tumefika tamati ya Kibarazani. Mwenye sikio haambiwi sikia. Kumbuka mjadala huu bado utaendelea kwenye mtandao kupitia ukurasa zetu za Facebook, yaani PilauTV, na Twitter @PilauTV. Hadi wiki ijayo, nimekuwa nahodha wako mimi Bwana Masoko.